Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao umetengeneza nyimbo maalum kabisa kwa rais wetu wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan. Wazo lilikuwaje?
Kwanza kabisa mimi sikuwa najua chochote kuhusu hii issue. Unajua mjini hapa kila kitu ni connection, right? Kuna dadangu fulani anaimba sana gospel anaitwa Diamanda, alinicheka akaniambia, "Shaina, kuna issue hii na hii na hii na hii. Unaweza ukapata muda tukafanya hichi kitu." Kwanza nikashukuru, nikamwambia kuna nini, akanielezea vizuri, nikamwambia yes, niko right, niko tayari. Basi akanicheki yeye, tukaenda studio, akaniambia tunatakiwa tufanye kitu gani. Mimi tukashirikiana mawazo, tukasema katika kumwimbia Mama Samia kuna vitu vingi vya kumwimbia Mama Samia. Hebu sisi tutafute vitu ambavyo vichache alivyovifanya toka ameingia madarakani. Na ndio hata wimbo ukiusikiliza mwanzo mpaka mwisho tumeimba vitu ambavyo amevifanya toka ameingia madarakani. Kwa hiyo ilikuja wazo, basi tukachora, vibe likaja, tukaua.
Ulikuwa una feel nini wakati unaingiza vocals za wimbo?
I was feeling blessed kwa sababu ukiangalia tunamwimbia mwanamke ambaye mimi pia ni mwanamke, so nilikuwa naimba kitu ambacho ni real. Hata ukiusikiliza wimbo, mashairi, melody, jinsi ambavyo tumetulia. Kwa hiyo nilikuwa najisikia vizuri kuimba kitu ambacho ni kipo na ambacho tulikuwa tuko nacho proud, ambacho hatukukiwa tukikiwaza kwamba tunaweza tukapata rais wa kike, umeelewa? Ni kitu ambacho ilikuwa ni ndoto, yani kwamba hivi itakuja kweli? No, lakini imetokea, so it was good, yeah.
Kuna kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwa rais wetu Mama Samia?
Kwanza jinsi ambavyo ukiacha yeye ni mwanamke anavyozidi kutupa umbele sisi, kutupa kipaumbele sisi wanawake, umeelewa? Kama kwenye uteuzi wa wanawake, jinsi ambavyo anashirikiana na wanawake katika kuendeleza kazi mbalimbali za kiserikali. Hicho ni kitu kikubwa ambacho amekionesha, ambacho kinatupa sisi moyo zaidi wa kuzidi kupambana. Kwa sababu hata unaona baadhi ya wasanii pia ukiongelea sisi wasanii wameteuliwa, kuna msanii ameteuliwa si balozi wa nini, balozi wa nini, so that's good man. Yeah.
Tamasha hili la Dodoma City Festival.
Kwanza kabisa naweza kusema ni kitu cha kipekee ambacho kimetokea siku ya leo. Ukiacha mimi kupata tu nafasi ya kuja kufanya kitu na kuonesha watu kitu ambacho nilicho nacho, hichi nadhani ni kitu cha kwanza ambacho kimewahi kufanyika kwenye nchi yetu, umeelewa? Na kubwa kabisa kufanyika Dodoma. Hili ni tamasha la Dodoma City Festival ambalo linahusiana na mambo ya arts, sawa, lakini hili limebezi sana katika mambo ya asili. Naweza kusema ngoma za asili, nyimbo za asili, sijui unanielewa. Lakini hicho ni kitu ambacho tumekiona ambacho hakikuwa kikifanyika katika nchi yetu muda mrefu sana, hakikuwa kikipewa kipaumbele sana. Lakini kwa sasa hivi tumeona kimepewa kipaumbele, na ili tu ni jaribio, bado shughuli yenyewe haijaanza. So naweza nikasema nimekuwa inspired na hichi kitu kwa sababu hakijawahi kufanyika before. Yeah.
Mziki wa Dodoma unauonaje?
Mimi sijui niuelezeaje kwa sababu nimekuwa off kwa miaka kama miwili hivi. Lakini unaendelea vizuri kwa sababu wasanii wenzangu wanafanya kitu, tunaona wanafanya ngoma kali, video nzuri, so good kabisa. Ni bado tu tunahitaji kupata nafasi zaidi ili kila mtu aoneshe kile ambacho alichokuwa nacho. Binafsi yangu mimi, yeah.
Kwa nini uko off kwa miaka yote?
Naweza kusema ni mipango. Unajua unapoamua kufanya kitu, hakikisha unafanya kitu kweli. Most of artists tumekuwa tunajaribu jaribu, ngoja tuone labda kuna hiki kuna hiki, lakini mimi kukaa kimya sio kwamba nimeacha mziki, na mtu asije akafikiria kwamba naweza nikaacha mziki. Yaani asije akaota siwezi kuacha mziki. So nimekuwa off kwa sababu ya kutengeneza mipango sahihi. Nimekuwa off kwa sababu ya kujitengeneza mimi ili nikirudi, yani mtu akiona huyu Shaina aone kabisa kuna tofauti. Shaina wanigongele na Shaina huyu ambaye atakuja sasa hivi. But wasiwaze sana kwa sababu huu mwaka sidhani kama utaisha, tuseme inshallah. Yeah. Nawapenda sana and stay tuned jamani, kwa sababu moto ndo unawaka. Yaani uko studio mpaka nishachoka kurekodi. That's it.
Time.
All right.
Naitwa Diamanda Akafipa, ni mwimbaji wa gospel.
Okay.
Yeah.
Kwa nini
Nimekuja kwa sababu nina wimbo ambao nimeuimba unaozungumzia kuhusu Mama Samia.
Okay.
Tuanze.
Kwanza kumpongeza Mama Samia kwa kazi, kwa kuchaguliwa kwanza kuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Hiyo ndio wa kwanza. Mimi kama mwanamke ambaye natamani kuwa katika uongozi wa nafasi za juu, nimefurahi kuona mwanamke mwenzangu kafikia hatua ya kuwa rais. Kwa hiyo na ndio maana japo naimba gospel, lakini nimependa sana kuweza kuimba wimbo unaomuhusu Mama Samia au kumpongeza kwa jinsi ambavyo amefanya teuzi mbalimbali za wanawake, katupa nafasi kubwa sana sasa hivi, mawaziri, mabalozi, wabunge. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli tuna haja au haki ya kumpongeza mama yetu Samia. Rais wetu ni jasiri, ana maamuzi pia. Mwanzo wa Tanzania waliofia kwamba inakuwaje rais akawa mwanamke, itakuwaje, ataweza ile kasi aliyokuwa nayo marehemu Pombe Joseph Magufuli, lakini wameona kazi alizozifanya. Kwanza kwa uteuzi wa viongozi, pili kwa jinsi alivyotumbua watu. Kwa hiyo bado kazi inaendelea. Yeah. Kwa sababu bado naona kazi inaendelea. Tumpe moyo, tuendelee kumuonyesha kwamba tuko pamoja naye wanawake. Yeah.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.